Maisha na Saadati TV.
صل على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم على أمة صل على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم على أمة صل على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم على أمة صل على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم على أمة صل على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم على اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد على قلبه فهو النور وعلى قبره في القبور وعلى اسمه بين الأسماء عدد معلوماتك وما تبارك على قدرتك فلك قلم كثير الذي كون غفل عن ذكر الغافلون ثم يقول يا حي يا قيوم يا بديع السماوات يا ذا السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك أن تحيي قلوبنا وأبصارنا بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام نسألك أن تحيي قلوبنا وأبصارنا بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله يا الله. قال الله تعالى الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن وحسن ما عبر عنه صلى الله عليه وسلم فاعلموا أنه لا إله إلا الله. Sasa unapaka hapo tulipofika, hiyo ndio sasa dhikri ya Kadiria, sheria zake. Umeelewana? Dhikri ya Kadiria
Sheria zake.
Umeshawahi kama hiyo? Kwa sababu tumejibu vitu vingi. Sawa? Lakini hiyo ndio mafunzo kwenye Al-Jawhar Nafisa. Hizi la ilaha illallah zafaa zitajwe mara 150. Ndio maana neno dhikri Allah. Usisikia zikiri. Ukisema zikiri ni lingine na dhikri ni lingine. Sawa? Vitu viwili tofauti. Tofauti ya zikri na dhikri. Hapo umeweka ze, kule umeweka dali. Sawa? Dhikri ni utaji wa Mungu. Zikri ni ngoma za kijana. Vitu viwili tofauti. Umeelewa? Zikri ni zile za e Mola, e Mola, e Mola, e Mola, tupe safari njema Mola watumbatu ile huwa unaweka mtu katikati, mwanamke amewekwa katikati, amevalishwa nguo nyeusi nyekundu, anafanywa hivyo mpaka mwisho anapanda majani. Lakini hii ni dhikri sasa. Sawa? Dhikri ni kusimamisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana unasikia tutaja hivi la ilaha illa, tutaenda mpaka mwisho tunasikia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah Rabbi walhamdulillah bi Musa wa Yusufa. Hizo nadhani huku sidhani kama zafuatiliwa sana, isipokuwa watu wataka raha. Dhikri si raha, sawa? Dhikri ni utaja Mwenyezi Mungu kwa moyo wako mmoja. Hizi la ilaha illallah muhimu. Sheria ya dhikri inasema ni lazima la ilaha illallah itajwe. Ndio maana sisi tunashika mashadilia. Hebu nitajie, si mwajua wale watu washadilia, Wahindi wale wanavaa vilemba vya green na vijikofia vyao vingine vya. Mshaiwaona Wahindi? Wengi huwa kijamani waja wengi waje mpaka misikitini. Wale ushaona maskini? Wale ni dhikri shadilia, hawana na maskini kwao. Kwa sababu gani? Wale wanakutana dhikri yao hakuna kifua, hakuna lolote. La ilaha illallah mara 10,000. Wewe ushakimbia sasa hivi. Zikifika 1000 tushakimbia. Wale wanapiga 10,000. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwape anavyotaka? Sio tuelewana. Sasa huu utaratibu ambao tunaofanya hapa, hichi ni kitabu kinaitwa Biharu Nafisa. Hichi kitabu nitamuuliza shekhe kinunuliwe hapa, tupate sheria za kwenye hicho kitabu. Tusipate sheria za Moshi, tusipate sheria za Arusha, tusipate sheria za Singida, tusipate sheria za kwenye hicho kitabu. Sawa? Hicho kitabu kinasemaje? Tunaanza na tawasul. Allah Allah ilahu khalqi ya Allah ya man yara wa la yura ila huwa. Kisha tunamaliza na tunaanza na kaswida. Ushaelewa? Allahumma salli ala Allahu ya Rahmani. Kisha Jelani Shadila. Alafu sasa kaswida yoyote ya muhimu imemtaja nani? Mtume ama Allah. Kisha tukishamaliza hizo kaswida tukiona muda wetu uturuhusu hapa tunafaa kuvunja, ndio sasa tunakuja. Alladhina amanu tatmainnu qulubuhum bi dhikrillah la bi dhikrillah. Tunaanza hizo kisha ndio tunaendelea la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sasa hapa tumeketi, lakini zile la ilaha illa Allah zinafaa kutajwa kama tumesimama. Sawa sawa. Tukishamaliza la ilaha illa Allah tunasema ya amadadallah. Mshaifanya hizi? Ya madadallah bil madad. Hapa pengine mshaisikia. Ya madadallah inamaanisha nipe ama nijalie. Unaelewa? Sasa pale wewe unamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ya madadallah, Mwenyezi Mungu nijalie ama nipe yale uliowapa wengine bil madad, uliowapa wengine. Wengine kina nani? Sheikh Jilani, kina Uweso Karni, kina Muhammadi mtume wetu. Unaona? Sasa ni wewe unaona. Sasa niambie, dhikri kama inakuwa haujatia udhu, utamwomba Mwenyezi Mungu kweli? Sababu dhikri ni ibada na dua pia nayo ni ibada. Kwa hivyo ukifika juu ukishasimama dhikri utasema ya madadallah bil madad. Ja'ala al-anbiya'i wal mursalin al-madad. Unaelewa? Ahla al-baiti rasulullah washabihi al-madad. Kwa hivyo unaomba watu walio kwenye nyumba ya mtume, waliokuwa kwenye nyumba ya mtume ahlul baiti na watu wake wale maswahaba zake, marafiki zake, wali wake, kila mtu wa mtume anamuomba. Kwa nini usijibiwe wakati huo? Unaelewa? Ndio maana kwenye ile tawasul tunaambiwa al-arsh wal arkan wal hijab al-kursi ra'ahu bil ayan. Unaelewa? Kwenye hii arshi tunaposoma dhikri huwa kuna vitu vinashuka, lakini hatuwezi viona. Vitu nani atashuka jakani? Umewekewa wewe? Umeshuka malaika, watusikie sisi dua zetu. Unaelewa? Ndio ikianza nakwambia asaluka Allahumma, unatawasali kwa nani? Kwa Allah. Sasa dhikri, ndugu zanguni, wanafunzi, wa mama, wa baba huku, dhikri ni muhimu. Watu elewana. Nasema kesho inshallah mimi nitaondoka. Nenda Zanzibar, kutoka Zanzibar naenda moja kwa moja. Lakini wiki ijayo nafanya nini? Niko hapa. Yaani by Alhamisi. Sasa sio wiki ijayo eti hii wiki yote iishi ya kesho. Alhamisi tayari niko hapa. Nikija hapa sasa tutaka tufate hivi. Hii silsila yenye tumeenda nayo, twende na silsila hii.
Wallahi siwafichi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hii silsila tukiifuata hivi ilivyo, hii silsila Dar es Salaam nzima inatetemeka. Dar es Salaam nzima, sio kama unaelewa? Kwa sababu kwanza itakuwa mfuata ile dhikri iliyofundishwa na Sheikh Said Swali. Unaona? Hapo haijachakachuliwa na mtu yoyote. Sababu sasa tumechakachua, sio? Ukifika kwenye dhikri ukisikia ukawa mwema, umechakachua tayari hapo. Unaelewa? Ukifika kwenye dhikiri ukisikia e Mola zimechakachuliwa hizo. Unaelewa? Lakini dhikri ni nini? Kabla dhikri sura Yasini, alafu dua, Allahumma swali, Allahu ya Rahmani, Jailani Shadilla, kisha kasida zingine. Unaelewa? Na la ilaha illallah isikosekane na ndio dhikiri. At least zikiwa kidogo 1000. Ambazo kidogo 1000 kama ile maneno nilikuwa nazungumza kizungumzwa, kuna la ilaha illallah 3, la ilaha illallah 10, la ilaha illallah 13, la ilaha illallah 100, ikisimama la ilaha illallah 150, itaenda ile la ilaha illallah mpaka itafika mahali itakuwa umefikisha 1000 na mpaka dhikri kisha. Unaelewa? Zile tajua wanasemaje? Nadhartu bi aini fikri fi ana hadharat habiba, alafu mwisho wanaotikia wanasemaje? Unaelewa? Sasa ile ukishasema nafana Allahu bihi, wamechanganua tena hapo, wamechakachua wenyewe wanasema, sawa? Lakini ile nafana Allahu bihi inafaa kusoma kwenye maulidi ya nani? Ya Jailani. Unaelewa? Kwa sababu unataka radhi za nani? Jailani. Sio kama unaelewa? Lakini hii nadhartu bi aini alfikri fi hali hadharati, hii inasoma juu kama umesimama kama vile ulama. Sio tuelewana? Zasoma juu kama umesimama. Hizi na zile za Kiswahili nini? La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kama mshaisikia hizo dhikri watu wanasema hivi kule juu. Unaelewa? Allah ilaha illa Allah Twaha Muhammadu Rasulullah. Hizo ndo tajuu sasa za twarika Kadiria. Lakini mkishasimama, alafu pale kwenye kusimama mtatoa kasida non stop, alafu mketi, bado sio dhikri ya Kadiria. Dhikri ya Kadiria kuna tajuu, na ile tajuu inalingania watu. Ndio maana ukisikia ile watamilu rijali ala alfutur, ile imeelezea nini? Mwanadamu kufa kwake. Haijaelezea mtume pale. Ndio maana kwamba mja atapokuwa hakika ndugu yangu we duniani umekwisha toka. Nani yuambiwa huyo? Si wewe? Wewe si ndio utatoka? Alafu mwisho anakuambiaje? Kuna na kufufuliwa kaburini kutolewa na moto we tambua ewe na sirati ndio njia. Nani yuambiwa hapo? Unaelewa? Tusame wa dunia yafna alalamu wa yabuka wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami. Wa al dunya yafna alalamu wa yabuka arbahu al malaikatul akbar wa huwa Jibrilu wa Mikaili wa Israfil wa Israil, ndio watabaki. Sasa dhikri ukiifuata, mtu atakwambia huyu ana maruani ya madhikiri, lakini kumbe hauna maruani. Ni kulingana kinachosomwa wakielewa. Sasa kile kinachosomwa wakielewa cha kutia hofu kwenye moyo wako utalia. Ukilia, Waafrika tunasema apandisha. Mimi mambo ya mtu kulia niliona kitambo nilipokuwa size kama huyu nadhani miaka 13 hapo tena msikitini. Kutola mawaidha jamaa kalia. Mpaka dakika hii sijaona tena mtu mwingine akilia kwa sababu ya mawaidha. Ama nyinyi wenzangu mshaona? Mshaona mtu yualia kwa sababu ya mawaidha? Sio kuwa yualia kwa sababu mawaidha ametaja mama yake na alikufa, yuhuzunika kwa sababu ya mama yake. Maana kuna watu kila mtu alia mambo yake.
Huyo hapo dogo, huyo hapo. Huyo anachezea hiyo.
Huyu.
Huyo hapo.
Huyu.
Huyo hapo alilia. Apewa mawaidha na mamake siku aswali, alilia.
Sasa yualia, sasa hizo sasa ndio mtu ameingizwa imani. Lakini ukishajiona wewe hata ukitajua mambo ya tuseme hii tajuu ya hata milioni jana hata ikisoma wewe kwako kama hata unafanya shughuli zako. Shekhe wangu wewe tafuta mtu akusilimishe. Imani hauna. Kwa sababu hii tajuu inazungumza mambo makubwa. Inazungumzia ukiwa bado uko ndani waoshwa mpaka umeenda kuwekwa kaburini, Mpaka watu kutoka, mpaka adhabu za pale ndani sasa, mpaka siku ya kufufuliwa, wewe utakuwa bado hujui una nini. Unaelewa? Lakini ni kwa sababu gani huwezi lia? Kwanza wale malaika wema wakuwa mbali na wewe, kulingana nini? Labda umeenda kwenye milka ushachonga hizi nyasi, ushavuta mabangi, ushakula ugoro, haujashika udhu. Kwa nini utalia? Malaika mzuri mwenyewe asongee. Wa kuogopa, si ndio? Sababu mwenyewe mchafu. Sasa utalia la ilaha illa Allah, malaika atasogea kweli? Lakini ukiwa msafi, hebu jaribu tu usiku, amka tu hapa hapa ndani. Shika udhu wako vizuri, weka vizuri, tafuta mahali pasafi, hebu swali tu hivi. Zima hizi taa zote, alafu swali. Utasikia mawili yako yanakusisimka. Sio ati ya kusisimka kwa uoga, viumbe vilivyoshuka pale. Unaelewa? Na ukiomba itakuwa kufa tu, lakini kwa uoga wako sasa. Kwa sababu utafanya hivi, utahisi kama nyuma kuna mtu pia yuenda naye sawa. Sasa uogopa nini na mtu yuenda naye sawa? Ni vizuri kuswalisha mtu ama ni vizuri kuswali peke yako? Lakini sasa wewe kulingana na roho yako, imani hauna, utashtuka. Sasa mbona swalisha majini? Imani zetu haziko hivyo, sio? Zimetujengea kwa majini sana. Yaani mpaka ule Mungu mmemweka kando kwanza. Kiasi cha kwamba hata mtu anataka kufanikiwa sio njia ya swala tena. Mpaka mwanzo kwa mganga mwanzo akamfanyia kitu alafu sasa ndio swali. Sasa hapo nani umemweka mbele? Si jini.
Ndio.
Lakini je, ukisema Mwenyezi Mungu bana, mimi naenda kule kwa mganga kama ni wa kweli basi Mwenyezi Mungu, hata ukifika kule huwezi kufanikiwa kwa sababu ya ushamweka Mungu mbele. Unaelewa? Na Mwenyezi Mungu naye ataangalia imani yako kama ni ya kweli. Sasa hii sisi changamoto zetu ni hizo. Na kama wana generation hii ndio siku hizi yatakiwa hizi ndio zinatakiwa. Unaelewa? Unajua kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama huyu mtu kukubadilisha dhehebu ama kubadilisha dini ngumu. Ushajielewa. Mtu hawezi kuja akakwambia, unajua Yesu sijui alifanya nini? Hakuna vile atakudanganya. Mtu aje huku simwita sijui Mwamposa. Mtu aje akwambia twende kwa Mwamposa, hakuna mtu atakudanganya hivyo. Si ndio? Lakini kama huyu
Angalia.
ukimwambia fanya hivi afanya, ukimwambia usifanye hivi afanya. Ukimwambia ile mbaya atafanya, ukimwambia ile nzuri atafanya. Sasa nyinyi wakubwa, hii leo nafundisha hivi kidogo tu. Nyinyi sasa ndio mkae na hawa. Sawa? Bana hiyo, hebu tukaeni hapa. Hivi mwakumbuka tulifundishwa nini? Ah, kitu fulani, kitu fulani na maadili gani ya hivi. Haya, tusomee. Ili ile wiki ijayo nikija, itakaa sasa hakuna ugumu. Sawa sawa. Itakuwa hakuna ugumu, maana itakuwa kama huku kuko sawa na nyinyi mko sawa, hawa watoto watafuata. Lazima watafuata wenyewe. Ndio maana waona mimi siwi sana kuwaelekea hawa. Siwaambii sana eti usiimbe hivyo, imba hivi. Naelekea nyinyi na hawa huko. Kwa sababu gani? Mkishajua nyinyi hawa watafuata tu, wataingia kwenye line wenyewe. Unaelewa? Hebu jiulize sasa, kuna mtoto anashindwa kusoma Suratul Fatiha. Na huwa hawafundishwi. Ushachunguza hiyo kitu? Hawafundishwi Suratul Fatiha. Lakini ni pale msikitini Magharib na Isha ndio kinawafunza nini? Suratul Fatiha. Sasa hiyo watoto wote dunia mzima, labda ikiwa mtoto aswali ama yuko karibu na msikiti. Lakini mtoto wote kumwambia Suratul Fatiha, atakwambia ndio sura gani? Mwambie Suratul Alhamdu uone. Atakuanzia mwanzo mpaka mwisho, wala dhalin. Na atasikia vile vile kimsikitini. Amin. Kwa sababu gani? Amekariri kivile kimsikitini. Sasa huyu hata usipomfundisha ufanye nini, utakalofanya wewe naye atafanya. Basi hata usipomfundisha. Sio unaelewa? Ndio maana kuna baadhi ya nyumba ukifika kama baba ni mtu wa kutukana matusi mazito, mtoto pia anakuwa hivyo. Kwa hiyo atakwambia yule mtoto amefundishwa, akaambiwa wewe tukana hivi. Hajafundishwa, lakini yuasikia. Kwa hivyo akisikia naye yuashika. Na hizi hapa pia shughuli zetu za kufunza. Au hata ukimwona nataka kwenda kujoa, mwambie nenda. Nataka kwenda wapi? Nenda. Nataka kufanya hivi, fanya. Lakini mwisho wa mwisho anakuja hapa. Si mwisho wa mwisho itakuwa kwa humu ndani unasikia mkisoma. Atashika. Ana umri wake huyu sasa kuambiwa sasa soma. Akifika huyu hivi, sasa mwambie hebu fanya hivi. Unaelewa? Lakini kama hao hata ukamwambia utasumbua mwanzo atalia. Sababu ataona kama wamuonea, sivyo? Hivyo mpaka hapa.
La leo ilikuwa tosha. Au na tuendelee? Tuanze upya.
Angaza Maisha na Saadati TV.